Wa kituo cha mafunzo kwa wakulima OTC kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani RUVUMA kimekamilika kwa asilimia 90 ili kiweze kutoa fursa ya uchumi. Kwa kuwa kitakapokamilika kitatoa fursa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutangaza bidhaa za mazao yalimwayo mkoani RUVUMA. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa RUVUMA Christina Mndeme wakati wa ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo.
Wako watu ambao watapata ajira hapa, wako watu na wakulima watapata mazao yao hapa. Eneo hili itakuwa ni one stop center ya mazao yote, sio ndani ya wilaya tu ya RUVUMA, hata wilaya za pembezoni, wote tunawakaribisha.
Aidha, mkuu wa mkoa amesema lengo la serikali ni kumuinua mkulima kwa njia ya kuongeza thamani ya mazao.
Sasa mkulima aondokane na kuuza mazao ghafi, auze mazao ambayo yamekamilika. Lakini vile vile eneo hili kwa sababu ndio salama kwa ajili ya uhifadhi wa mazao, basi tuhakikishe ulinzi na usalama katika eneo hili unaimarishwa.
Nehemia James ni mratibu wa mkoa wa RUVUMA wa programu ya MIVARF amesema kuwa mafunzo yatakapoanza yatamsaidia mkulima kupata soko la uhakika.
Tuweze kupata soko ni lazima hilo eneo liwe na eneo la mafunzo, na ndio maana kile kieneo kipo hata kwenye ramani uko, yani kuhakikisha kwa kuthibitisha kwamba tayari tuna eneo la mafunzo.
Mradi huu unatarajia kukamilika Novemba mwaka huu. Naitwa Dorcas Safieli wa RUVUMA TV.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.